Rais wa chama cha mawakili Tanganyika TLS John Seka amewataka mawakili kufikisha huduma za kisheria katika maeneo ya vijijini yenye migogoro ya ardhi pamoja na migogoro ya mirathi ili wananchi waweze kupata haki zao. Taarifa ambayo imeandaliwa na Beatrice Gerald kutoka Arusha inasomwa hapa studio na Harris Kapiga.
Akizungumza katika mkutano mkuu wa chama hicho, amesema licha ya uchache wa mawakili ukilinganisha na uhitaji mkubwa wa sheria, chama hicho kinaendeleza juhudi za kuwatetea wananchi wa hali ya chini wenye kipato cha chini kupitia utaratibu maalum waliouanzisha.
Kwa wale wanachama ambao baada ya kuwathibitisha kwamba hawawezi kumudu gharama za uwakili, lakini wana kesi inayostahili, tumekuwa tunatoa msaada. Na kwenye kesi hizi, hasa kwenye mashauri ya dawa, unakuta ni kesi zinazohusiana na mirathi, kesi zinazohusiana na masuala ya migogoro ya ardhi, hasa pale inapohusisha wakina mama na aina ya wananchi wengine wanyonge.
Kwa upande wake, Jaji Kiongozi wa Mahakama Kuu ya Tanzania Ferdinand Wambali amewataka mawakili kuzingatia maadili yao ili wananchi wanaowakilisha waweze kupata haki zao na kuziwezesha mahakama kutenda haki.
Hii ni kwa sisi tunaofanya kazi katika hiki chombo cha mahakama kuwa waadilifu na waaminifu katika kazi zetu tunazozifanya.
Jaji huyo amesema Mahakama ya Tanzania ina mpango mkakati wa mwaka 2016-2020 unaolenga kuboresha utendaji kazi wa mahakama na kutoa haki kwa wakati.
Wajibu wa mahakama ni nini? Ni kuhakikisha kwamba inaamua mashauri kwa haki, na itaamua mashauri kwa haki kama wale wanayoyafikisha mahakamani wameyafikisha kwa njia iliyo nzuri zaidi, kwa maana ya kwamba wamesema ukweli, wameleta nyaraka zinazohusika ili mahakama iweze kutoa uamuzi ulio wa haki. Kwa hiyo katika hilo pia nimewataka kuelewa kwamba katika utoaji haki yapo matatizo kadhaa.
Ushirikiano kati ya mawakili na mahakama za Tanzania huenda ukaboresha ufanisi wa upatikanaji wa haki katika chombo hicho muhimu.